Dori.
Hey. Hey. Dida, mambo?
Poa, mzima?
Mzima za kwako?
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Hamna, sina hata haja kuingia ndani shoga yangu.
Kwa nini?
Hey, nimekuja shoga yangu, nina shida kubwa. Sijui utanisaidia.
Shida gani?
Kuna shughuli hapo kesho mtaani kwetu. Kwa nilikuwa naomba uniazime wigi.
Yaani tena bila haya mwanamke mzuri kama unakuja kuniomba miwigi. Kweli Dida?
Hey, shoga yangu. Mbona unasema hivyo?
Lazima niongee. Maana wanawake wa mtaa huu ikitokea tu shughuli, kijora kwa jirani, wigi kwa jirani. Kweli jamani?
Usipige kelele basi na wewe majirani watasikia.
Nakupa wigi langu. Shughuli tu ikiisha mama, naomba unirudishie wigi langu. Ninaomba unirudishie.
Sawa.
Wigi langu hilo zuri bado na mawimbi yake. Naomba tu shughuli ikiisha mama unirudishie.
Haya, wewe hata usijali shoga yangu. Asante. Ngoja niwahi.
Haya, karibu.
Haya. Ehe, shoga yangu mambo?
Poa mzima.
Mzima.
Shoga yangu nakuona uko hai hai, imekuonea mbali. Kwema lakini.
Kwema. Nina furaha tu shoga yangu.
Haya, furaha nini?
Natoka zangu huko najiandaa na maandalizi ya shughuli hapo mtaani kwetu.
Hey, usiniambie kuhusu shughuli. Naona itakuwa pambe.
Tena. Yaani nakwambia siku hiyo shoga yangu tujikaze, tusije tukatie aibu. Yaani nataka hao wanaokuja mtaa Majengo watukute pambe.
Mimi kijua nishapata, lakini kwa kichwani sikuelewi. Sijui hata nitachezaje.
DJ sijui atakuwa nani mama? He, sijui ni Alichechegu au Zarani.
Hata sijui shoga yangu. Na siku hiyo shoga yangu tutunze. Tujiandae tutunze. Sababu watu wa Majengo walivyokuwa na sifa, kaanza kumwaga mwaga hela tu. Yaani tusirudi nyuma, tusiwe wa nyuma. Tuwaonyeshe vitu ambavyo hawajawahi kuviona.
He, nani akae nyuma? Dada, nimejiandaa na mashuka Kigoma kama matano. Nataka siku hiyo uwanja wote yani tuwafinike. Watujue sisi tutoa wapi.
Hey! Usijali shoga yangu, ngoja nikajiandae.
TA moja hiyo.
Poa, baadaye.
Ah, poa.
Shoga yangu, nilikuwa nakuona kwenye shughuli unavoruka majudo dada.
Hey! Usiniambie. Shoga yangu nilivurugwa. Ukoona ule mdundo ulivyokuwa mtamu. Hey. Shughuli ilikuwa pambe.
Ehe, nimekumbuka. Hivi ulikuwa unamuona shoga yako Dida anavyocheza na lile wigi?
Dada alikuwa tuangaza. Nakwambia kama nywele zake afanya hivi, afanya hivi nakwambia. Makubwa sio kale pata pele du.
Kasema kalinunua Kariakoo.
Shoga yangu unatuangaze vile.
Jamani, habari zenu?
Safi, karibu Dorini.
Salama. Kwanza nikae maana nimechoka.
Karibu shoga yangu.
Asante. Jamani, nilikuwa namuulizia Dida. Sijui nimemuona, maana nimeenda huko nyumbani kwake hayupo.
Shoga yangu Dida toka nilipomuona kwenye shughuli mpaka leo sijamtia tena machoni.
Dida ananitafuta, ananitafuta na wigi langu jamani.
Wigi?
Ndio.
Wile wigi la kwako?
Ndio.
Makubwa.
Hivi.
Hey, makubwa.
Shoga yangu.
Alipotuhangaisha kwenye shule na hilo wigi kama mzungu.
Kwa nini?
Lile wigi katuambia kanunua Kariakoo.
Hey.
Kumbe lako dada.
Nini? Hivi Dida ananitafuta? Kariakoo ya bibi yake. Hivi anajua vizuri mimi huyu mwanamke. Kwa hiyo ndo anavyokaa kutangaza kanunua wigi Kariakoo.
Hey.
Huyu Dida naona anijui. Alikuwa anamsikia kijora kwa jirani.
Hey.
Si ajabu hata akitaka kwenda kwa bwana yake na chupi anachukua kwa jirani.
Wanawake mtaa huu tumezidi jamani, mpaka mawigi tuazima. Hebu tuachege saa nyingine. Makubwa haya tena.
Shoga yako afadhali nimekuona.
Ehe.
Na salamu zako nimetumwa na Dori.
Salamu gani tena hizi?
Kwa hiyo wewe kututambia kote kule shughulini unatuambia wigi umenunua Kariakoo, kumbe wigi umeazima.
Hivi wewe mjinga mkubwa wewe na Dorini wako aliyekutuma. Sasa nisikize nikwambie. Kama kakutuma na mimi nakutuma. Kamwambia akome. Tena ashike adabu yake. Sijui unanielewa eh? Hivi mimi ndio mtu wa kwanza kuazima au? Eh?
Wajinga wakubwa nyinyi, msokuwa na haya, mnashindwa kukaa mkafua chupi zenu zikatakata kazi umbea. Hebu nipishe mimi.
Unata haya, nenda kwa mwanamke mzima unakuja kututambia eti wigi nimenunua Kariakoo, Kariakoo ya nyoko. Nenda uko leo.
We, unakimbia nini? Rudi hapa mwanamke usiokuwa na haya wewe. Ehe, kukaa na wigi langu siku zote la kwako. Tena unaniona unataka kukimbia bila aibu.
Hivyo unajielewa?
Ha?
Alafu kuniazima ile wigi lako ukaona unitangazie kwa kila mtu, si ndio?
Nisiseme la kwako, nyumbani kwako huonekani. Shughuli imepita mama wiki nzima na wigi langu inahusu. Tena ajabu zaidi unatangaza umenunua, nimenunua Kariakoo. Bila haya mwanamke mzima, naomba wigi langu.
Ngoja nikupe ile wigi lako, usinijazie nzi nyumbani kwangu.
Lete mama wewe. Lo! Tena bado anaje, nipe wigi langu. Siku nyingine ukome. Unaazima tu viatu unashindwa kurudisha, mshenzi mkubwa wewe. Lete wigi langu hapa.
Shika ile wigi lako.
Hata kama mama umenipa pamoja na kunirushia, nilikupa kwa stara zote, unanipa kwa kunirushia. Na nakwambiaje, siku nyingine utajifunza. Usije kwangu tena ukitaka chochote. Uache kuazima. Kipochi kwa watu, wigi kwa watu, kijora kwa watu.
Ondoka.
Sije bwadi chupi unazima kwa watu. Nyo!
Hebu nenda mimi usinipigie kelele.
Kwenda bwana wewe.
Wigi, wigi, wigi kwa wigi gani ulokuwa nalo? Unajua mawigi wewe? Nyo, wigi lenyewe linanuka, nimelivaa kwa bahati mbaya, mbwa wewe.